Pacha, naomba uniambie ukweli. Nimekutana na Shaka akaniambia kila kitu kwamba mganga Punyeto alitaka kukuua wewe.
Kusema kweli nilikuficha. Ndiyo Punyeto alitaka aniue. Na yote hayo kisa natembea na mkewe, nadhani unafahamu. Ila naomba ili jambo liwe siri.
Hakuna siri chini ya jua. Na leo lazima napige show kubwa ya Wasafi Festival ili mjifunze.
Lakini
Kaa kimya, hii imeenda. Mnastuka nini?
Punyeto, naomba umsamehe ndugu yangu, hata kama amekosea, astahili adhabu hii ya kumfunga hapa.
Mnipangie cha kufanya? Hii ndio adhabu inayomstahili kwa yale yote aliyoyafanya.
Lakini Punyeto, sio kosa langu mimi kufanya hivyo. Mkeo ndo alofosi hayo mambo yote, naomba unisamehe.
Punyeto, msamehe ndugu yangu, kwani si mnyama. Muone huruma.
Hamna cha kuniambia. Samaki moja akioza, wote wameoza. Mondo yule alikuwa analetea za kuleta.
Mganga Punyeto, naomba nisamehe.
Shemeji! Shemeji! Shemeji, popote ulipo na kuomba.
Pacha, umeniitia nini? Kuna shida gani?
Ndugu yangu amechukuliwa na Punyeto.
Nini? Ina maana Punyeto amemchukua pacha yako?
Ndiyo, Punyeto kamchukua pacha wangu. Na haya yote wewe ndo sababu, kwa sababu bila wewe yasingetokea haya.
Hupasi kulalamika sana. Niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Mganga Punyeto, mbona unapenda kunionea hivyo? Kwa nini unapenda kutumia nguvu zako vibaya hivyo?
Usinipangie. Yote ni maamuzi yangu.
Mume wangu, kwa nini unafanyia watu hivyo? Kumbuka haya sio makubaliano yetu. Ilitakiwa tumtoe kafara na sio kumtesa. Maana akivuja damu, kafara yetu itaharibika.
Usinifanye mimi ni mpumbavu. Najua kila kitu. Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa, si ndio?
Punyeto, mimi na wewe tumetoka mbali. Unafikiri naweza nikakuacha wewe na nikampenda binadamu? Nakumbuka mimi na wewe tuna mtoto wa kichawi.
Nalitambua hilo mke wangu. Ila ni wivu tu unanipelekesha. Kumbuka tulikula kiapo cha damu. Ukinisaliti utakufa.
Nalitambua hilo, na ndio maana mimi siwezi nikafanya huo ujinga. Naomba umwache kijana watu aende.
Anta machachandu, anta machachandu.
Asante mume wangu kwa kunisikiliza.
Tupo pamoja kwa kila hatua. Shika mguu tuondoke.
Sijui ndugu yangu kwa alipo, kama ni mzima ama amekufa, kwa sababu situation niliyomwacha na jinsi wachawi walivyo, sidhani kama usalama wake utakuwa uko sehemu nzuri. E Mungu, msaidie pacha wangu aweze kuondokana na tatizo hili. E Mungu, msaidie.
Pacha, nishaanza kukuogopa. Na wewe ushaanza michezo ya kuyayuka yayuka, si ndio? Maana mazingira nilokuacha sidhani kama utakuwa ni mzima. Isijekuwa ni mzimu nini? Au Punyeto anacheza na akili yangu?
Hapana, ni mimi ndugu yako. Huwezi kuamini nimetokea kwenye tundu la sindano. Tazama mikono yangu. Tazama macho yangu. Tazama ndevu zangu zilivyopinda. Ni mimi ndugu yako.
Hapana, usinishawishi. Mimi nitajua kama ndo wewe ama sio wewe. Jina lako unaitwa nani?
Pacha. Jina langu naitwa Otimbi na wewe unaitwa Natimbi leo.
Ah, sawa. Ngojea. Jina lako la utoto unaitwa nani?
Ina maana uamini?
Unaitwa nani?
Naitwa Chinkwanchi Nchikufu Nchufwa.
Ni kweli ndugu yangu. Lakini
Shh, najua kila kitu ndugu yangu. Kumbe sisi ni kafara ya wachawi.
Mbona sikuelewi kaka? Una maana gani kusema hivyo? Unanichanganya ujue.
Kaka, wachawi wanataka kututoa kafara. Punyeto na mkewe nimewasikia kwa masikio yangu mawili. Shtuka kaka. Soon as possible tutakuwa tena tupo duniani.
Ina maana hii inaonyesha kwamba Shaka anajua kila kitu kuhusiana na nyumba ya kichawi. Kaka, hii sio ya kuilazia damu. Twende kwa mfuate Shaka huko huko alipo. Zikana tu nini sisi? We Shaka. Shaka, toka humo ndani Shaka. We tulia, nitakuzingua pale.
Taratibu basi. Taratibu basi.
Shaka toka humo ndani Shaka. Shaka nitavunja mlango.
Oya.
Shaka wewe unataka utuue sisi?
Kuwaua?
Usijifanye uelewi babu. Unataka utuue sisi ututoe kafara?
Sikiliza kwanza, haya mambo tunaweza tukaongea akaeleweka taratibu tu.
Hana cha kuniambia mimi huyu.
Kwa mnataka kunivunja mlango, si ndio? Mimi nataka kuwaua kivipi?
Shaka, naomba tuambie ukweli.
Haina haja ya kumbembeleza. Nisikilize Shaka. Wewe unajua kabisa kwamba ile nyumba ni ya kichawi, afu unakaa kimya kimya. Ni yako sisi tolewe kafara, si ndio? Acha hizo pigo Shaka. Mimi nakwambia ukweli, kama utamind mind. Wewe snitch.
Hebu Shaka, ongea chochote basi.
Ah, ndugu zangu basi tusigombane basi, taratibu basi. Nisameheni mimi. Ile nyumba kweli ni ya kichawi. Na mimi nimeishi pale miaka mingi sana. Na walikuwa wananisumbua wale wachawi. Sasa wenyewe wakaniambia kama unataka kutoka hapa tusikusumbue, inabidi utafute mtu mweke pale. Na nyinyi mnatambua kwamba fika muda mrefu mlikuwa mnanipigia simu, Shaka utafute nyumba, Shaka utafute nyumba, nikaona nyinyi niwalete pale ndugu zangu. Lakini lengo lilikuwa sio kuwaua. Kwa mimi naomba kitu kimoja. Kama wamefikia hatua kuwasumbua kiasi hicho kama walivyonisumbua mimi, ni bora tu mtafute mpangaji akae pale, nyinyi mtoke, wataacha kuwafuatilia. Lakini sio swala la kugombana ndugu yangu, ni matatizo tu, tuelezane tu ukweli yani.
Kwa hiyo Shaka, matatizo kwako wewe, kwetu sisi unaona ni sawa, si ndio?
Huyu mjinga huyu wewe. Yaani Shaka umesahau sisi tulivyoishi, umesahau utu wetu. Unakuja mjini kuna ndugu gani zaidi ya sisi? Acha kujisahau wewe.
Basi basi. Shaka, tunafanyaje sasa kupata mpangaji?
Ndugu zangu, basi hapa mna kupoza damu. Yaani hapa ni kwenda kumtafuta mpangaji, tutafute mpangaji. Au mnaonaje?
Twende bwana, acha kujiedit edit, tuondoke.
Sasa ndugu yangu ndio ugomvi wakati maisha yote salama.
Twende.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka. Sasa brother, sisi tumeelekezwa kwamba unahitaji nyumba na nyumba ipo na mimi utaipenda. Kwa hiyo hapa ni lengo la kwamba tuondoke mimi na wewe na ndugu zangu hapa ili tuweze kwenda kwenye nyumba.
Na mimi nyumba nataka kweli kweli. Tena ni kwa chumba, sio nyumba.
Unataka chumba?
Chumba tu kinanitosha cha bei fulani rahisi.
Ah, lakini haina noma, nadhani hata kama unataka chumba mimi na mimi tupate tutawezana. Ukipaona tu utapapenda na bei yake ni nafuu.
Hayo haina shida.
Wewe utaelewa ndugu yangu. Au vipi ndugu zangu?
Ndio, ataielewa sana. Ile nyumba kali.
Poa. Ndugu zangu tuweze tu na vipi?
Sawa tu, hamna shida.
Tuweze basi mwanangu.
Toi nne.
Eh?
Toi nne.
Mtu nne? Haina shida basi.
Nyumba ataipenda tena.
Ataipenda, yaani mpaka ataka nimtoe nne, kumbe ana hela jamaa.
Hela ipo hapa.
Atajifunza kitu.
Tajiri. Kwa hiyo ndugu yangu kama kawaida bwana.
Ah, humu ni hatari.
Nimeona nikakwambia kwa bei hiyo ni sawa, si ndio ndugu zangu?
Hii ndio nyumba yako. Hapa ndo White House.
Ya.
Wewe ushakuwa tajiri, ushajipata, umepoa.
Ila wanangu, kwa hii nyumba na bei mlonitajia, inanipa wasiwasi kabisa hii. Hii.
Kwa hata tukufanyia 200,000, si ndio? Yaani si mpaka tunakufanyia 10,000 ndugu yangu kwamba sisi tunagombana sana, sisi hatupendi kupigana, si ndugu tunapendana. Au mnataka kutupigana ndugu zangu?
Basi basi familia msipigane bwana.
Sasa fanya 10,000.
Haya ndo mambo sasa.
Basi.
Si tunaenda bwana. Au sio tuna biskuti na vinywele vyako ulivyopoa kwenye White House? Utajifunza kitu.
Ila kaka, unajua nini?
Ndio mmenipatia.
Hiyo nyumba itamng'ang'ania.
Bwana kuja. Hizi bwana usifanye hivyo.
Leo mnafurahisha nyie. Mmechangamka.
Utajifunza kitu kaka. Ile nini?
Kwa hiyo mimi mnyama.
Sasa wewe mnyama umepoa.
Na mwezi.
Tutatafutana tu bwana.
Mimi ngoja nikapoe kwanza. Mimi nachadi godoro 6 kwa 6. I like.
Sasa hapa ndugu zangu, kama nilivyokuambia, hapa mko huru. Hatuwasumbua tena upunyeto wala mjingani, tushapangisha nyumba.
Acha ujinga bwana.
Mnaenda wapi? Alafu wewe kisokolo kwinyo wewe. Wewe unaifanya kimbele mbele sio? Unawashwa washwa. Nani aruhusu mumpangishe mtu mule ndani pasipo idhini yangu?
Shaka alituambia kwamba tukipangisha mtu tutakuwa na amani, na pia alisema kwamba ukipangisha mtu unakuwa msumbui sumbui. Alishawahi kufanya hivyo, si ndio ulituambia?
Nani kaongea hivyo?
Hii Shaka unatukataa.
Au wenyewe tutakuja kuzingua. Mimi sijaongea hivyo, mimi naishia kuongea hivyo kaka.
Muongo huyu.
Sitaki mabishano. Na mna bahati sijatembea na mafuta kwenye sikio. Leo mngeita hani. Sasa basi, naomba wote mrudi ndani. Kuanzia leo Shaka utakuwa unaishi na mapacha. Na ukitoka utanitambua mimi ni nani. Nendeni.
Wenyewe si mama muende ndani, nendeni ndani basi.
Sio sisi peke yetu, twende wote.
Wapi?
Twende ndani. Wewe kajifanye mbishi tu hapo.
Tia.
Selemani we sele. Selemani we sele. Hey, Selemani we sele. Sele.
Nenda bwana wewe.
Sasa nani sasa?
Wewe ni nyumba ya kwenu lakini mnaiogopa.
Shaka bwana, hebu nenda bwana Shaka.
Gonga wewe.
Nani tena huyo?
Pita huku wewe.
Wewe shaona wapi nyumba ya 10,000?
Watu mdakula ndio mnakuja.
Cha mtume.
Hichi si mlikisahau hichi.
Pita ndani kwanza.
Mnaenda wapi sana? Wewe mfungueni.
Wewe shehe kuna wapi nyumba ya shilingi 10,000?
Muulize.
Sikia. Muda wetu kwa tunakuzingua tu, mradi tu tupate mtu wa kukaa hapa ndani. Wewe utakaa chumba kimoja na sisi tutakaa chumba kimoja, tumerudi nyumbani. Kwa hiyo utaishi wote hapa hapa tu.
Hivi mnajua wanangu, msinichanganye. Ujue mi chizi, mi taila. Kwanza hapa leo demu wangu anakuja. Tafuteni chaka. Mnakuja bila taarifa, sijui mnataka muingie huku kwa nini muingie na mshanipangisha nyumba nzima.
Hii vinywele matembele vipi? Kwani huyo demu ndo unalala naye vyumba vyote viwili? Sikiliza wewe. Sisi tutabanana humu humu. Sio wenyewe majita oi watu wa keko. Oi.
Ah, baby huyo. Safi. Ah, ni omba omba amekuja kuomba msaada. Kama ndani. Kiss me, kiss me. Thank you, thank you.
Mambo mrembo. Katunyali. Wanakamata mabubu huko.
Wewe, mheshimu shemeji yako. Sasa nisikilizeni wanangu. Mimi naingia kupiga show. Kwa cha kuwasaidia, nyinyi subirini hapa, mimi nikimaliza mambo yangu tutatoka tutaongea tena upya. Sawa? Nyinyi cha kufanya malizeni chakula hichi. Shika.
Wewe sio unajiona mjanja mwenye uongo.
Oh.
Taratibu, sina maji humu.
Achana sisi.
Bye. Oya, madalali.
Hi?
Bye.
Oh, nyie kumbe mjachaga uloa wanangu.
Wewe babako sio mlo.
Hivi jamaa anatuchukuliaje mwanangu? Yaani
Twende pale bwana wewe.
Twende pale watatoka muda si mrefu, kwani mjui punyeto?
na ngoja ataonesha kitu punyeto pumbavu.
Twende kale mchele.
Changu ya leo.